Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihi alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyoahidi, insha Allah subhanahu wa ta'ala, tutaanza toka kipindi hichi kuzungumzia waliokuwa nasi, walioishi katika time yetu hii, wamepitia mazingira ambayo tunayapitia, lakini kwa uchamungu waliokuwa nao wameweza kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kupita huu mtihani, wakapata hatima ambayo tunaitamania. Na wa kwanza kabisa kumzungumzia ni dada mmoja alikuwa anaitwa Shekha, na nitapenda mimi kumuita Bi Shekha, na hali yeye alikuwa si mtu mzima, bal alikuwa kijana. Huyu msichana toka udogo wake aliipenda Qur'ani sana, na akaenda akajiunga na yani shule ambayo inahusiana na kufundisha Al-Qur'an Al-Karim, tajwid na kadhalika ahkamu za kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujitahidi kufahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu makosa ambayo nimeyaona mimi yanafanyikana au yanafanywa katika nchi nyingi, ikiwa za Kiarabu au ikiwa za Kiafrika au nchi mbalimbali, kuwa tunawafundisha watoto Qur'ani toka udogo wao. Alhamdulillah, maustadhi wanakuja chuoni, tunawalazimisha watoto wanaenda, lakini ukitizama sasa matunda ya kufundishwa Qur'ani toka udogo, wakiwa hawa wazima, wakiwa wakubwa, unaona yale matunda sio kama yalivyokuwa yanatarajiwa. Sasa kosa liko wapi? Kuwa sisi tunawafundisha Qur'ani bila kuwajulisha umuhimu wa Qur'ani na bila kujitahidi kuwafundisha maana ya Qur'ani al-Karim. Leo wewe unaweza ukanunua mashine yoyote ambayo imeandikwa lugha tuseme ya Kichina, we haujui lugha ya Kichina, umejifundisha kusoma baadhi yani ya maneno ya Kichina, lakini haujui maana. Sasa unaweza ukasoma tu maandishi yale, lakini haukujua maana ya hayo maandishi. Kwa hivyo matokeo kuwa hata ile mashine ulionunua hautaweza kuitumia kama inavyotakiwa. Athari ya Qur'an al-Karim ni kusoma na kufahamu na kutekeleza. Tunaisoma, tunaifahamu, tunatekeleza, hapo ndio tunapata yani athari kubwa ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi kuwa yule ambaye anajitahidi kusoma Qur'ani hapati thawabu, bal anapata thawabu insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini athari kubwa inakuja ikiwa umesoma, umefahamu, umetekeleza. Huyu msichana kama nilivyosema, kajifundisha Qur'an al-Karim. Alivyorudi katika kijiji chake hapa Omani, kwa kuipenda sana Qur'an, yeye na baadhi ya wenzake wakafanya jumuiya ambayo inahusiana na Al-Qur'an al-Karim, ambayo wamejitahidi sana kuwafundisha hata waliokuwa watu wazima sana, waliokuwa wengine vibibi kizee ambao wamefikisha umri wa 70 kitu, wamewavutia ili waingie katika jumuiya na shule yao hile ya Al-Qur'an al-Karim, mpaka baadhi ya bibi vizee wale wameweza kuhifadhi kadri kubwa ya Qur'an al-Karim. Almuhim, huyu msichana na wenzake wamejitahidi sana Kuwavutia watu kuipenda Al-Quran Al-Karim. Yeye mwenyewe alijitahidi sana mpaka akahifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefanya mashindano nani ambayo atakahifadhi zaidi, kuna zawadi, kuna vitu vingi. Athari ya Al-Quran Al-Karim inaonekana katika vitendo ya mtu. Huyu msichana alikuwa akienda sehemu yoyote, akiwa sokoni, akienda sehemu yoyote, ana ulimi wake upo katika Al-Quran Al-Karim, kwani Al-Quran Al-Karim ni ufunguo wa haja nyingi za duniani ambazo sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutimizie. Kwa hivyo kuna ulum al-asrar, asrar al-Quran al-Karim, hizo ilmu au hiyo ilmu wanafikia wale waliokuwa kweli wamejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifahamu Al-Quran Al-Karim. Ilifikia paka huyu msichana akiingia dukani akitaka kununua kitu chochote, basi anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala istikhara ya haraka, na anatumia baadhi ya aya za Quran al-Karim. Ikiwa yupo katika traffic, na kuna nchi nyingi kama Tanzania, India, ukiingia katika matraffic jam ya njiani mtu anakereka, bal huyu mwanamke katika traffic, japo hapa tunapitia nchini Omani ni ndogo, huwezi ukazilinganisha na traffic ambayo zipo Dar es Salaam au Bombay au sehemu au Thailand au sehemu yote, lakini kwa kuwa moyo wake umeunganika, yani upo umejaa na mapenzi ya Quran al-Karim, basi anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aitoe ile traffic jam. Kwa nini? Kwa baadhi ya aya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsahilishia. Huyu mwanamke kadhalika, athari ya Quran al-Karim imemwacha apende qiyamul layl, na mpaka hadi ambayo inashangaza kuwa alikuwa akitaka kusali salat qiyamul layl, anaenda juu ya nyumba yake kule, anaenda juu kabisa usiku, anasema katika nafsi yake kuwa ya Allah, sitaki kitu chochote, sakafu yote iwe baina yangu mimi na wewe katika sala hii. Subhanallah alazim. Huyu mwanamke kadhalika alijitahidi sana katika sadaqat kwa ajili ya Quran al-Karim na kusaidia maskini au kujenga misikiti. Kila akisikia kuna mtu anahitajia au msikiti unahitajia, basi inakuwa lile jambo ni kama lake yeye, ni kama yeye ndio anajenga ule msikiti, basi atajitahidi sana. Huyu mwanamke kadhalika alivyoolewa aliishi kwenye nyumba ya mume wake pamoja na ndugu zake yule mume wa kiume na wake zao, kwa sababu ya haja, yani upungufu ya hali ya mali, ndio maana imebidi huyu mume akae na familia yake, lakini hakukaa kama watu wengi wanavyokaa, mchanganyikano wa mashemeji wanaume na wanawake hakadha. La, alhamdulillah, hiyo nyumba ilikuwa taasisi yake takwa cha Mungu. Kwa hivyo wanawake wanajua sehemu yao ya kukaa, wanaume wanajua sehemu ya kukaa. Alaka zilizokuwa ndani ya ile nyumba zinajulikana kuwa zinaenda kwa msingi wa takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya stori refu fupi, kuwa huyu mwanamke hatima yake kuwa lakini kabla ya hatima alifikia kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiahidi kuwa yeye asikosee njia ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alifanya mkataba, akaandika mkataba, ya Allah, huu mkataba baina yangu na wewe kuwa na kuahidi kuwa sitakuasi wala na nikikuasi basi nitatubia kwa haraka. Subhanallah alazim, mtu wa ajabu katika enzi yetu hii. Hatima yake katoka shuleni kuenda kuwatizama watoto wake, karudi nyumbani, yupo katika yani kunywa chai ya asubuhi, akahisi kama maumivu, kapelekwa kitandani, basi akahisi kuwa sakarati almaut zimemwanza. Akamwambia yule ambaye anamsaidia, hebu naomba usome Surat al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, Akawa anaisoma na huyu bishekha alikuwa anamfuatiliza kila anavyosoma. Mwishoni walivyoimaliza, kama vile anatizama juu, akasema bismillah, bismillah, bismillah. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akafariki, katangulia mbele ya haki, na yeye huko anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, vitendo vya huyu mwanamke ni vingi sana, lakini kama tulivyoahidi tunajitahidi kufanya mukhtasari, na huyo ni mfano kati ya mifano ya wale wacha Mungu walioishi katika enzi yetu hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe kati ya wale wanaipenda Qur'ani, wanaisoma, wanaifahamu, wanatekeleza yaliyokuwa yameandikwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.